Si ndio? Lakini unafika hapa na wewe unakuwa mgonjwa tena. Eh? Aise, ilikuwa ni hatari hii sasa. Amen. Mungu akubariki. Mungu akupe neema. Eh? Kijana, vipi? Uko vizuri kabisa? Amen. Naona mafuta yako juu yako ya mgore. Piga makofi kwa ajili yake jamani. Haya Bwana. Au unataka uongee hivyo hivyo? Hebu kagambia Bwana akagambia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nisima Mungu hadi mchungaji ningamsa mzima nilivyo jamani. Kwa kweli. Ani ebera binyine ndire namazire karibia ewiki ntakanagiraga. Katasi omukazi shonga n'omukazi akayebaliza ati kwa kweli mwali naja kuiga ki? Yaani japo wakati nani hakuba akanyagamba kwa kweli nibi kitokanjandirira mchungaji kweli agenda ansabira kweli twabwine ni jamani mno ringi mno tokunagira nobona yamire nobona godoro ninyimuka yani waza kwebaza oti kweli ebi nibiki yani ngura kwa chokiniza kwa mchungaji asabira kwa kweli nsemererwa muno bire bisatu ebi nagire kabisa na nyina yura kwamba nanagiramu kwa kweli nisima Mukama anyemererire mbona ningendererage. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Wiki ngapi ulikuwa usinzii?
Wiki nzima
Wiki nzima. Mpaka mwanamke anasema kwa nini nilimchagua huyu jamaa? Lakini sasa hivi anapiga saluti, si ndio? Pigia Yesu makofi. Kwa nini godoro lilikuwa linaamka? Hivi wewe uliwahi kuona godoro linaamka tu? Kwa nini?
chini ya godoro alikuwa chini ya kitanda alikuwa ameweka dawa.
Walikuwa wameweka dawa. Kwa hiyo godoro lilikuwa linaamkaje? Tuonyeshe vizuri tujue. Nje kuna mambo, ndio maana nawaambiaga kama hayajakutokea kwako, uendelee kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi. Si ndio watumishi wa Bwana? Mtu ambaye hajaguswa na mambo kama haya anaona ni ya kawaida. Mimi sijawahi kuona nalalia godoro linaniamsha hivi. Kwa nini niamshe godoro wakati mimi natakiwa nililalie tena? Pigia Yesu makofi. Aha. Vipi lilikuwa linafanyeje?
Yaani godoro uko unalala hivi.
Eh? Fanya kama hivi hapa, weka hapa tu kichwa tuone. Eh?
Ndipo uko unafanya hivi.
Eh?
Na yenyewe inakurudisha hivi.
Ina naona matokeo. Tunacheka lakini ni hatari. Ni hatari, ni hatari. Ni hatari kabisa. Linakuamsha. Hii sasa ni hatari. Kumbe kwenye godoro mwe nyewe wanawake mnaotandika, msio mnapangusa pangusa juu mnawaiwai. Wakati mwingine mchumchumle. Sawa bwana. Mwe mnaangalia, kumbe kule chini ya godoro kuna dawa ya hatari sana. Ile ilikuwa ni hatari mno sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilichoma saa ngapi? Kama saa 4 za usiku nilianza kuchoma ile dawa. Wakati tunachoma dawa, kuna katoto kalitokea kanaanza kulia kwenye mti. Hello. Wewe unayechezea neema ya wokovu utajijua mwenyewe. Utajijua tu, sisi tunasonga tu. Sema amen. Katoto kanaanza kulia. Tunamaliza kuchoma, tulitokea na kitu cha ajabu. Hebu kizungumze. Wakati tunarudi tulikutana na nini?
Kutana na mwanamke.
Ulimfahamu?
Sikumfahamu wala alikuwa peke yake, wala sijawahi kumuona katika mazingira ya nyumbani.
Alikuwa na nani? Katoto kanamaliza kulia, tunamaliza process zote, halafu tunapanda pikipiki tunarudi kama muda saa 4:30 hivi, kama saa 5 hivi, kama saa 5 hivi nafikiri. Halafu tunafika barabara tunamuona mwanamke anatokezea hivi, hatumjui anatokea wapi, yuko peke yake saa 5. Alafu anafika mbele kidogo juu, anasimama tena anaanza kutuangalia. Nikasema huyu sio mwanamke wa kawaida, yule aliyekuwa analia. Sema mwaka huu ni maadui wote kutandikwa, ni wachawi wote kutandikwa. Na inataka niongee tena mara ya mwisho hii, hakuna atakayezuia kinywa changu kuwatamkia wachawi kipigo. Hayupo, hayupo. Sema amen. Hayupo. Namshukuru Samia ametamka Florian kazi. Hii ni hatari sana, lakini Mungu ashukuriwe, sio rahisi. Maana aliyekuwa ametega yale madawa alikuwa na makusudi yake mwenyewe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Nilijua kwamba watanifuatilia tena, lakini watafuatilia haitawezekana. Ambacho nataka nikwambie ni kitu kimoja.
Mungu kama amekuita, amekuita kwa makusudi, atakuwekea na wingo wa kukulinda. Sema amen. Natamka tena.